This is BMTV online channel.
Kwa majina naitwa Pendo Emmanuel Nyamwanji, ni naibu katibu wa tawi la Mji Mkuu Simba Sport Club Dodoma. Mwenendo wa timu yetu kwa kweli ni mzuri. Wachezaji tokea juzi, ukiangalia jana katika mazoezi yao wanaendelea vizuri na unaona kabisa wanakuwa na hali ya kupambana, morali ni mkubwa sana kwa kweli. Plateau ajipange.
Unazungumziaje labda mechi ya Simba kutoka kuchezwa Ijumaa, lakini imepangwa imesogezwa kuchezwa Jumapili? Unafikiri kikosi kitaathirika namna gani?
Kwa upande wangu, kwanza kusogezwa kwa mechi naona inakuwa ni afueni zaidi kutokana na safari kutoka Tanzania kwenda Nigeria, tumepitia vituo vingi vingi. Kwa hiyo kusogezwa kwa mechi kwa Jumapili kwetu itawapa wachezaji muda wa kupumzika, hata mazoezi watakapokuwa wanayafanya watafanya kwa kurelax kutoka watafanya mazoezi yao kwa kurelax na kujiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana, kwa sababu mwili siku zote wa binadamu unatakiwa upumzike kidogo. Kwa hiyo mi naona Jumapili ni sahihi kabisa.
Inaonekana Simba inapata support sana kwa mashabiki wa kwake peke yake. Yanga wanajipanga kwamba wakija wataishangilia Plateau. Nyie mnasemaje kama mashabiki wa Simba?
Sisi mashabiki wa Simba tupo wengi, kama kauli yetu ya Simba nguvu moja, sisi siku zote wakati tunajaza uwanja wa Taifa, uwanja kwa Mkapa pale lazima sisi tujaze. Kama Utopolo watashangilia Platinum Plateau United, sisi hatuna shida. Sisi kama sisi tunaweza wenyewe. Sababu kauli yetu ya nguvu moja ndio itatufanya sisi tushinde pale Taifa.
Aha, kinachoendelea sasa mitandaoni ni kuhusiana na Yanga wanaongoza ligi. Unafikiri jinsi Yanga watakavyokuwa wanaendelea kuchanja mbuga, Simba itawaathiri vipi kisaikolojia kuja kuzitafuta hizo pointi ambazo zitakuwa ni gap kubwa?
Unajua siku zote mchezo wa mpira waga hautabiriki. Mtu anaweza akawa anaongoza pointi nyingi, mwisho wa siku akaja akafeli kidogo tu, tukaja tukamfikia pointi. Sisi hatuna shida, naamini kikosi changu, kocha atajipanga, wachezaji watajipanga, tunajua tunataka tuchukue ubingwa tena kwa mara ya nne mfululizo. Kwa hiyo kama Utopolo wenyewe wametuzidi, sisi wenyewe tunajipanga, yani wajue wenyewe wametangulia, yani wametushikia nafasi tu, sisi tunakuja wenyewe.
Kuhusu pira biriani unazungumziaje? Watu wanasema hakuna pira biriani, hakuna nini na hakuna kikosi kipana mbele au nyuma wala katikati. Hiyo nyie kama Simba mmeishukuliaje? Maana biriani mlijimilikisha.
Hayo ni maneno ya Utopolo tu, kawaida yao siku zote. Yaani siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sisi pia biriani bado linapigwa vile vile, pia sambusa, kachori nini. Simba tuko vizuri, watu wanapiga mpira show show.
Malengo yenu Simba kwenye klabu bingwa ni kufikia hatua gani?
Malengo yetu sisi klabu bingwa ni kufika fainali.
Mnafikiri mtaweza?
Kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Yaani kwenye mpira, mchezo wa mpira lolote linaweza likatokea.
Kama wachezaji wa Simba na benchi la ufundi wanatazama interview hii, ungependa kuambia nini wewe kama Pendo, shabiki mkubwa na kiongozi wa matawi ya Simba hapa?
Mimi kama shabiki mkubwa wa Simba, shabiki ndakindaki, nawaambia wachezaji wangu, wachezaji wa Simba Sport Club wapambane, waipambanie klabu yetu, wajue mashabiki tuko nyuma yao. Yaani walipo tupo, tunahitaji pointi tatu muhimu ili tuweze kusonga mbele, ili tuweze kutimiza malengo yetu tunayokusudia.
Mpira ni mchezo wa dakika 90 na mchezo wa makosa. Unafikiri iwapo Simba itapoteza mechi hii, kutakuwa na nafasi gani ya kuja kurevenge nyumbani?
Siku zote unapofanya makosa unakuja kurekebisha makosa. Ikitokea tumepoteza mchezo kule Plateau, tukija kwetu tunajipanga. Yaani kwetu itakuwa ni do or die. Yaani lazima tuondoke na pointi tatu muhimu. Nadhani msimu uliopita wa 2018 19, nadhani uliona mwenyewe mtangazaji. Sisi tulikuwa tunafungwa goli 5, lakini mtu akija Taifa anakaa. Yaani hatoki. Kwa hiyo mpira huwa hautabiriki, ni kujipanga. Yaani sio kupoteza kwao ndo sisi labda tuseme labda ikitokea tumepoteza kwao, hatuwezi kukata tamaa, tutakuja kupambana, tutajipanga upya, tutarekebisha makosa. Na benchi langu la ufundi naliamini, wachezaji wangu nawaamini, viongozi wetu nawaamini, mashabiki tupo nyuma yao. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, pointi tatu lazima tutachukua nyumbani. Ikishindikana kuchukua Plateau, lakini malengo yetu pointi tatu zianzie Plateau kule kule Nigeria, tuchukue pointi tatu muhimu.
Simba ukiachilia mbali uwekezaji uliofanya, lakini nguvu ya Simba sana kwenye michezo ya nyumbani pale kwa Mkapa huwa ni mashabiki wake. Ikitokea CAF wamepiga marufuku mashabiki kuingia, ipi nafasi ya Simba kusonga mbele?
Nafasi ya Simba kusonga mbele itakuwa iko pale pale, kwa sababu kama kitu kinatokea watu wamezuiliwa kuingia uwanjani, na imani wachezaji wetu na benchi la ufundi na viongozi watafuta mbinu mbadala ya kuweza kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia ili waweze kujua hata bila wachezaji tunaweza tuka point tatu ni muhimu. Yaani bila wachezaji tunaweza tukashinda, bila mashabiki point tatu tutazipata tu. Kwa hiyo bila mashabiki japo inakuwa kuna ugumu kidogo, lakini wakiandaliwa vizuri kisaikolojia watapambana na point tatu tutatoka, kwa sababu tuko nyumbani, hatuwezi kukubali kupoteza pointi muhimu. Yaani siku zote mke unakubali kuibiwa ugenini, sio nyumbani kwako.
Tahadhari ikoje sasa? Simba wamekuwa na changamoto kutoka Abuja kwenda Plateau, walitakiwa kuenda kwa basi lakini wakaamua kutumia ndege kuhofia usalama wa Nigeria. Nigeria hali sio shwari sana. Taarifa zikoje na usalama wa wachezaji endapo mechi itakapoisha watatakiwa kurudi nyumbani kujiandaa kwa ajili ya mechi nyingine inayofuata ya marudiano na hiyo Plateau? Unazungumziaje usalama? Unafikiri nini kifanyike?
Usalama ulio kule, imani yangu kuwa usalama upo, maanake kule viongozi wapo kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo. Hata balozi wa Nigeria anatokea Tanzania naye najua atatusapoti, usalama utakuwepo, wachezaji watarudi, wataenda salama na watarudi salama.
Ya, huyo balozi anaitwa Benson Bana, Daktari Benson Bana ameshirikiana asilimia kubwa sana. Nini kitu cha mwisho sasa ambacho unapenda kuambia wanasimba wenzako kindakindaki kuhusiana na mechi ya kesho?
Napenda kuambia wanasimba wenzangu kindakindaki wajitokeze kwa wingi kwenye maskrini na kwenye big screen kwa ajili ya kuangalia timu yetu, na tuweze kupeana moyo, tuweze kupeana moyo kuwa yani tukubaliane na matokeo yatakayotokea, japo malengo yetu sisi ni kuchukua point tatu, lakini matokeo yanapotokea tofauti tusivunje moyo wachezaji wala benchi la ufundi wala viongozi. Tushikane kitu kimoja, tujipange upya kwa ajili ya kuja hapa kurudiana nyumbani kwetu.
Mohamed Dewji Mo, swali la mwisho, alitoa posti anasema kwamba wengine tunaelekea Chamazi, wanabadilisha magari Chamazi, wengine tunabadilisha ndege kuelekea kule Addis Ababa. Wewe unazungumziaje kauli hiyo kwa watani wenu?
Kauli yetu kwa hatari hii ni kweli kabisa.
Imekaje hiyo mwana?
Hii kauli ni nzuri sana kwa sababu watani wetu wenyewe kuongoza ligi wanaona wameshamaliza. Sisi tuko kwenye mbio za klabu bingwa. Tunataka tucheze kimataifa. Sisi tuko kimataifa. Wenyewe wanabanana hapa Bongo, sisi bado tunaenda kucheza kimataifa. Yaani tunataka majukumu ya kimataifa. Wajue sisi tunawakilisha yani. Mnyama anawakilisha Nigeria, yani do or die. Lazima point tatu itokee kule. Kwa hiyo wenyewe wakae waendelee kupanda daladala, wabadilishe daladala tu. Sisi tunapanda ndege.
Kukosekana kwa Mugalu pale kwenye safu ya ushambuliaji, unasemaje sasa Simba wafanyeje?
Kukosekana kwa Mugalu, nadhani kwa kikosi cha Simba tulicho nacho hakuna mpengo, kwa sababu tuna John Bocco, tuna Kagere, tuna Ilan pia. Sisi mchezaji wote atakayepangwa pale kwa ajili ya kupambana tunajua atapambana. Tuna maseka wapambanaji sana. Kwa hiyo akikosa mmoja, mwingine akipangwa anacheza vizuri, ndio maana kikosi kipana. Yaani Simba sisi hatuna mchezaji mmoja ambaye tunamtukuza mchezaji mmoja, hapana. Sisi wachezaji wote tunawakubali, ndio maana wamesajiliwa na viongozi wetu waliamini wakawafanyia interview, wakajua kabisa wachezaji wako vizuri, wanafaa kuchezea klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi mchezaji wote aliyepo kwenye klabu ya Simba akipewa nafasi tuna imani atafunga.
Ilanfya kwa masahisho kwamba hajaenda pale mbele ni Kagere pamoja na John Bocco.
Yaani mashabiki wenzangu wa Simba popote pale mkoa wa Tanzania nzima na mikoa yote na viunga vyake vyote, kwa kweli tutakapopata ushindi wa mashabiki wa Simba, naomba washangilie kwa upendo na amani, wasifanye vurugu zozote. Sisi kwetu waga mpira ni starehe, ni kufurahia. Sisi sio kama utopo, sisi sio washamba. Mambo ya kwenda kushangilia mpaka mambo ya ugomvi sisi hatuna. Sisi tunashangilia kwa utaratibu, watulie, wajue timu yao inafanya vizuri na tunaiamini, ndio maana tumepata nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa.
Asante.
This is BMTV online channel.